Niaje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na H Baba.
Yep.
Comment zimekuwa ni nyingi sana kwenye akaunti yake ya Instagram.
Okay.
Ya baada ya kuja bwana kuitolea maelezo video ambayo juzi kati hapo bwana iliweza kusambaa sana. Ikisikika mashabiki wa WCB wanamwambia H Baba bwana na yeye anunuliwe gari na Diamond Platnumz ili walau maisha yake asaidiwe.
Okay. Maana njaa zinamsumbua.
Kufa na njaa, familia, watoto wanamtegemea, hana hela.
Sawa sawa, hali ni ngumu. Kwa inabidi apewe msaada kidogo naye awe sawa. Kwa sababu mke wake alimkimbia huenda kwa sababu ya njaa. Mambo mengi sana. Flora akasema kama mimi acha nijikatae. Kwa hiyo akamwambia kidogo ukija Konde au ukija Wasafi ni
Nikasema ai, yeye na Flora kuachana kwa amani eh?
ya kwa leo wana bifu zito sana lile, huenda lisije likaisha leo, lakini waga hapenda hata kuliongelea yeye mwenyewe. Kwa sababu ni vile vile sio busara kumuongelea mwanamke ambaye umezaa naye ukawa unamuongea watoto wawili ya unakuwa unaanza kuona unamuongelea kwa media kwa manini, ili kuweza kuonyesha kama unamheshimu, haitakiwi unamuongelea kidogo.
Kweli watoto wawili. Mwache yeye aongee.
Kama yeye ataongea basi aongee, lakini wewe mheshimu tu, muache. Kama Jeshi anavyofanyaga, akiachanaga na wanawake zake, yeye huwa haongei. Anatulia kwanza, akiona umezidi sana anatunga wimbo, akizidi sana anaenda jukwani analia, anawaambia nadhani mnamfahamu Wolper na kashikaji kamoja hivi kalichi mitindo. Au huyo mshikaji alikuwa China. Anaanza kuonyesha tena huruma. Harmonize anapenda huruma yule mshikaji. Ni mfano ambao anapenda, leo nataka niongee ukweli. Anaanza sasa kusimulia watu sasa, aisee, kumbe Wolper ni mbaya. Yaani watu watu wamemchukia Wolper, sasa kumbe yule Wolper alikuwa anafanya hiki na hiki na hiki. Harmonize ni mtu ambaye huwa anachukua time yake, sasa kama ipo siku tutamwagika mimi. Najua watu watanielewa. Lakini Wolper alikuja akamkataa.
Sasa H Baba bwana ameposti video, hebu tuiangalie hiyo video hapo.
Huyu tumchukue Diamond tumweke huku.
Lazima aje.
Mwijaku tayari bado huyu.
Bado na huyo.
Huyu tumchukue.
Sisi tunaishi watu wale. Watu wale.
Tunamchukua huyu.
Diki kazi hiyo. Kazi hiyo Diki utaongea na Diamond Platnumz, ongea na Simba, ampe Heche mkataba, hela nono, nyumba na gari. Nakuachia wewe.
Limeisha.
Nakuachia wewe Diki. Nakuachia wewe.
Mwijaku ndo kaka
Mwijaku tayari, tayari.
Mimi hapa kichonileta. Nimekuja kumfuata
Na amekuja kuandika kwamba wananifurahisha sana eti mimi hivi, ninyi niwaambie tu kwamba eti bado mimi ninyi niwaambie tu huyu simba wenu hawezi ninunulia mimi gari, hana hela hiyo ya kununulia mimi gari, anipe. Anasema kwamba hivi mnajua pesa ya kuhesabia mfukoni haitoshi kununua gari kabisa. Kingine Isazam, unaendesha gari umejinunulia mwenyewe, mpaka Mama Levo amejinunulia mwenyewe kwa pesa za kamari. Mnabisha. Simba hawezi kununua gari akampa mtu, labda wachange na Dickson Sound na Babu Tale, ila yeye mwenyewe kama yeye hawezi. Mnamsifia tu bure, eti aninunulie gari. Anasema nitatembea na boxer Mwanza nzima, acheni kunitajia wasanii baba hili bora jeshi, mwanangu Jeshi. Anasema hera iko nje nje, hapa nimekuja kununua rim kwa mwanangu Dickson Sound, Dick Sound. Ila Azam maneno mengi, Simba na hera, Simba na hera, azitoe wapi? Atoe tuone hizo hela basi, sio mnamsifia tu mtu mwenyewe hana hata hela. Isa, na maagizo yako kutoka kwa Jeshi. Jeshi amenituma nitafute haraka, nina mzigo wako toka mwaka mpya, unazidi tu kupungua taratibu taratibu, fanya chapu leo tuonane nikupe mzigo wako. Huyu hapa akaja akasema kwamba kumbe nyewe ni marafiki, sisi mashabiki mnatuchanganya bure. Anasema tangu leo sitashabikia tena mtu, nafuata mimi mziki mzuri. Ndio maana Mwijaku akimponda Diamond wanakaushiana. Eti babu, inawezekana yeye na Mondi wanaongea vizuri, hata Konde Boy na Mondi wanaongea vizuri, ila sisi mnatuchukulia poa. Au ni dili mkachafue YouTube wengine wasisikike, ni nyie tu nini?
Wasikika wakina Harmonize na Mondi.
Wale ambao wana mabifu.
Wengine wale ambao wabaki kuwa chini. Lakini nyinyi mjifanye mabifu yenu mnatumia kwa ajili ya faida. Hapana, wao wana beef tu hao washikaji wenyewe, hawaelewani tu hivyo. Lakini kama cha watu ipo siku watakuwa sehemu moja wote.
Kwa sababu kwamba mbona maelezo mengi mzee, au umepaniki nini? Ongea sasa kwamba anasemaje huyo?
Anasema nimecheka kifala sana, eti Mwijaku tayari. Yasa kwamba brother, ole wako yaje atokee kama ya Mwijaku. Kiukweli nitafika. Anasema kuwa hatuna watu wa kuwaamini, maana mengine tumia akili kabla ya kufanya. Nilikuwa namwamini sana Mwijaku na big trust, ila since yametokea nikamwona yeye kumbe kichwani ni zero kabisa. Kumbe tupo na njaa Instagram, anatuaminisha ana pesa. Anasema kwamba ulichonacho jikubali. Anasema kwamba unaweza kwamba kuwa unaweza heshima, lakini jamii ni kitu muhimu sana, ila wewe naamini upo vizuri, hutoweza kufanya ujinga kama aliyofanya Chako.
Okay. Mwijaku. Kwamba unaamua kwenda kuwa chini ya mtu ambaye unampondea. Unaamua kwenda kuwa chini ya mtu ambaye unasema kwamba huyu hana akili, mwambino, mara nini, mambo ni mengi sana. Lakini asivi anakuwa, lakini bado asivi anaendelea kumpondea Mondi, sio kwamba kaacha, yani kapata tu deal, sema tu kazi yake inaendelea kama kawaida. Anaendelea kumpondea mara nini nini kama kawaida, hawezi kuacha Mwijaku. Hataki kupoa.
Au hapa sasa kwamba brother, ole wako yaje atokee. Nimerudia comment kwa sababu kwamba njaa ni mbaya sana. Leo Chibabu namuita Diamond Simba badala ya kumuita Sadara. Inabidi tuendelee kumshawishi Mondi akununulie gari.
Kwa hiyo Sadala, Simba badala ya Sadala. Kwa hiyo Simba ni kidogo amempa heshima na Sadala anakuwa amemshusha heshima kabisa. Eti ameanza kumuita Simba.
Kwa sababu kwamba washakununua wewe mpaka umeanza kuwatagi kabisa, acheni njaa.
Kina Isaza mtaki kabisa. Dick Sound yule ni unaona kabisa ile ni kama vile familia ya kina Mondi. Ni mshikaji ambaye juzi kati akawa anasherehekea siku yake kumbuka kuzaliwa, akafanyiwa party kwa Esma pale, akawa anatengenezewa keki nini, wakina Juma Lokole, wakina Esma. Unaona kabisa ni mtu ambaye pia ni shabiki wa Mondi kindakindaki. Magari ya system zote za muziki zinatengenezewa pale ya Mondi, ya kina Esma, Mama Dangote kwa Dick Sound. Kwa hiyo ni kama vile mwanafamilia pia. Alafu taratibu tu watakuweka ndani, watakusogeza.
Sasa kwamba mbona kama unaongea alafu kindani ndani hivi unajiseti hivi. Anasema nenda na wewe ukolewe.
Kama anaongea afu kindani anajiset.
Unaongea ukimcheki wewe
Simba na hela. Simba na hela wewe. Kama naweza kwa hela anunulie gari nitatembea na box Mwanza nzima. Kwa tafuta anunulie gari kwamba unajua pesa za kutolea mfukoni haziwezi kununua gari.
maana yake tayari kwa kusema hivyo anataka anunuliwe.
Kwa hiyo anataka za kutolea benki. Aandikiwe cheki akachukue milioni 60 akanunue gari. Mwanza akamnunulia. Na akawa akaamua kumshabikia. Ataweza kukuta hichi baba anavyoongeaga, mkuta Mwanza nzima kwenye vijiwe nini, ashaambia kwamba yule hana pesa, hana hela. Harmonize alikuwa pale. Harmonize ndiye ananiambia kila kitu, mchongo mzima, hela ambayo alikuwa anaingiza, hana pesa yule, pesa akatoa wapi? Kwa hiyo maana yake unajikuta ana story nyingi za Mondi kuliko maelezo.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba eti baba, sisi mbona mnatuacha, kwamba sasa mbona mnamuacha Harmonize mwenyewe? Ninyi wote mnahamia Wasafi, umaskini kitu kibaya sana.
Na inaonekana dalili za kuhamia moja kwa moja zinaonekana. Okay.